Aise, siamini kama Kidawa ameitikia wito wangu. Acha nimweleze nilichotaka kumweleza. Sijui atanielewa. Ngoja nimweleze kwanza. Kidawa, u mzima kabisa? Karibu sana, nafurahi sana umeitikia wito wangu. Kuna jambo nataka nikueleze. Naomba unisikilize kwa makini. Usiniangushe tafadhali.
Asante baba, nimekuja kukusikiliza. Usihofu, wewe ni baba yangu. Nimeishi na wewe muda mrefu sana. Sidhani kama kuna jambo ambalo nitashindwa kukuelewa. Niambie baba.
Sawa Kidawa, nashukuru kwa hilo. Sasa jambo lenyewe nataka nikuambie ni kwamba unajua wewe umekuwa binti mzuri sana. Wewe ni binti ambaye una busara sana. Nilikuwa nahitaji uwe na mimi kwenye maisha, yaani tuwe karibu zaidi. Sijui unanielewa? Yaani ukaribu wangu na wako umenifanya nijisikie vizuri sana. Kwa hiyo naamini utanielewa. Tuweze kuwa karibu zaidi. Nitakufanyia chochote utakachohitaji. Usiwe na shaka kabisa. Utanielewa, si ndio?
Baba, ni kweli umekuwa mtu wa karibu sana kwangu. Umekuwa kama baba yangu mzazi, siamini kabisa. Kwa sababu umenifanyia vitu vingi sana. Kwa hiyo, nadhani tuko karibu pia. Mimi pia upo karibu yangu. Lakini sijaelewa unamaanisha tuzidi kuwa karibu zaidi kivipi. Naomba unieleweshe baba, niweze kuelewa vizuri.
Kidawa, mimi nikiwa kama baba yako nimetokea kukupenda zaidi, zaidi ya baba mzazi. Nataka uwe karibu yangu zaidi. Nikiwa karibu yako najisikia faraja sana. Mama Jeni ananipa stress nyingi sana. Nahitaji mtu ambaye atanifariji kwenye maisha yangu. Mambo yangu hayaendi sawa kabisa kwa sababu nakosa amani ya moyo. Nadhani mtu pekee ambaye utakayenipa faraja hiyo ni wewe Kidawa. Tafadhali, naomba unielewe. Nielewe tafadhali.
Baba usijali, mimi mbona nipo karibu na wewe. Usijali baba, sitakutenga kabisa. Bila wewe nisingefika hapa. Nashukuru kwa hilo.
Kidawa, naona hujanielewa bado. Mimi ninachohitaji kutoka kwako, nahitaji uwe mpenzi wangu. Kuwa mpenzi wangu tafadhali. Nakupenda sana. Wewe ndo faraja ya moyo wangu. Please, naomba unielewe. Na usinifikirie vibaya. Mimi naongea kutoka moyoni. Tafadhali.
He, baba, inawezekanaje? Hapana baba, haiwezekani kabisa. Wewe ni baba yangu nakuchukulia kama baba yangu mzazi. Eh? Hapana baba, hapana. Nahisi kama nimesikia vibaya. Hapana.
Kidawa, kuwa mpole. Naomba usipaniki. Acha nikueleze vizuri. Mimi najua unaogopa. Unaogopa kuwa na mimi kwa sababu ya Mama Jeni. Sasa nakuondolea shaka kabisa. Usijali kuhusu yeye. Mimi nitakulinda. Nitakufanyia chochote unahitaji kwenye maisha yako. Hiyo ninachoomba uweze kuwa karibu yangu. Uniliwaze tafadhali. Naomba unielewe. Alafu sihitaji unipe jibu la haraka. Naomba ukae ufikirie tafadhali. Alafu utanipa jibu baadaye. Sawa? Sitaki kukulazimisha kwa sasa hivi. Nataka moyo wako uridhike. Unipe jibu zuri. Kaa kafikirie tafadhali.
Baba, mimi hakuna kitu ninachoogopa tena. Ilingali siishi tena nyumbani kwako, siwezi kumwogopa tena. Lakini kitendo unachoniambia ni kitendo cha ajabu sana, tena ni cha aibu baba. Wewe ni baba Jeni na Jeni namchukulia kama mdogo wangu. Kwa hiyo ni kama tu baba yangu. Nawezaje kufanya kitendo hicho baba? Eh? Baba, kama uliamua kunisaidia, nilidhani ulinisaidia kwa mapenzi ya mzazi kwa mwanaye. Lakini kama ulinisaidia kwa kutaka kitu kutoka kwangu baba, nakuwa yaani umekuwa umeniangusha baba. Sikutegemea kabisa kama ungeniambia maneno ya namna hii baba. Siamini kabisa. Naona umenishushia heshima. Nilikuheshimu sana baba. Siwezi kufikiria zaidi baba. Hilo ndio jibu langu. Siwezi, siwezi baba.
Kidawa, usiwe na haraka bwana. Naomba ukafikirie. Nakupa muda ukafikirie tafadhali. Sijakushushia heshima. Ni mapenzi ya dhati nilokuwa nayo kutoka moyoni jamani.
Naumia sana nikikukosa. Mke wangu sasa hivi ananifanya niteseke sana. Naomba unielewe tafadhali Kidawa.
Baba, naomba unielewe tafadhali. Nielewe tu. Mimi siwezi kufanya hivyo. Alafu mimi bado ni binti mdogo. Wewe ni mtu mzima sana kwangu. Siwezi kufikiria kitu hicho kabisa. Yaani haiji akilini mwangu. Nahitaji niwe na kijana. Hata hivyo, niko na mpenzi wangu. Siwezi kufanya hivyo baba. Sina cha kufikiria kabisa. Naomba tu unielewe. Kama kweli umeamua kunisaidia kwa mapenzi ya dhati, endelea kunisaidia, lakini sio kwa sababu unataka niwe mimi mpenzi wako. Haitawezekana baba. Samahani kwa kukuangusha baba. Samahani sana.
Najua umejibu kwa wasiwasi Kidawa. Nitakupa muda, nitakupigia tena. Uje unipe jibu tafadhali. Sasa, acha mimi niende, nitakupigia siku nyingine. Sawa eh? Uwe na usiku mwema.
Ehe, Kidawa. Niambie ulichotaka kunieleza. Umeniambia una jambo kubwa sana ambalo unataka kunieleza. Nieleze tafadhali. Nakusikiliza. Maria, wewe umekuwa rafiki yangu mkubwa sana. Hakuna jambo ambalo naweza kukuficha. Kuna jambo nataka nikueleze. Yaani, nikikueleza labda utanipa ushauri nifanye nini. Sasa sikiliza. Juzi hapa, Baba Jeni alinipigia simu, tukaenda kwenye restaurant moja hivi. Akawa ananieleza kwamba anahitaji awe karibu na mimi, atanifanyia chochote ambacho nitahitaji kutoka kwake. Nikamwambia, mbona tupo karibu? Mimi na wewe tuko karibu, umekuwa kama baba mzazi kwangu na umenifanyia vitu vingi sana. Akaniambia ndio, kwa sababu mimi nakupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu, uwe ni faraja ya moyo wangu. Mama Jeni sijui anamsumbua sana. Kwa hiyo anahitaji mimi niwe mpenzi wake. Hivi kitu ambacho kinawezekana kweli? Yaani Baba Jeni huyu huyu ninayemjua au mwingine? Wewe unasema kweli ama? Haiwezekani bwana. Labda ulimsikia vibaya. Yule mzee wa watu aweze kuambia vitu kama hivyo? Hapana. Wewe ulimsikia vibaya bwana. Nadhani hukumuelewa. Maria, niamini nayo kueleza ni kweli kabisa. Mwanzoni pia nilidhani anahitaji tu karibu kama tulivyokuwa zamani. Na mimi nikamwambia sawa, haina shida, lakini hakuwa hamaanishi hivyo. Alimaanisha niwe mpenzi wake. Akawa ananielezea kwamba Mama Jeni anampa stress nyingi sana. Kwa mimi ndo nitakuwa faraja yake. Embu imagine. Kweli mimi na yule mzee kabisa. Mimi namchukulia kama baba yangu mzazi. Kwa kunisaidia kote huko, nilidhani amenisaidia kwa mapenzi ya dhati. Lakini sasa hivi ananihitaji niwe mpenzi wake. Hivi inawezekanaje jamani? Hebu nishauri rafiki yangu. Ama kweli. Kweli dunia ina mambo. Kweli siku hizi hamna msaada ya bure. Yaani mtu akusaidie tu bure from nowhere tu, hata huna undugu naye. Lazima atahitaji kitu. Sasa wewe ulimjibu vipi? Mimi nadhani umueleze tu ukweli kwamba hauwezi kufanya hivyo. Na kazi alikutafutia, alikutafutia kwa mapenzi yake. Si haukumwomba, si ndio? Wewe mjibu tu kwamba haiwezekani, huwezi kumfanyia hivyo Mama Jeni. Japo Mama Jeni alikutesa, lakini huwezi kumlipiza ubaya kwa ubaya. We ni binti mzuri, mimi nakujua umekuwa rafiki yangu mzuri sana. Sidhani kama unaweza kufanya upuuzi huo. Mwambie una mpenzi wako tayari. Nadhani atakuelewa tu, yaani msisitizie kabisa. Yaani sikuamini kabisa Maria, huwezi amini. Ndio hivyo, itabidi nimueleze tu kwamba mimi nina mpenzi tayari na siwezi kumtendea hivyo Mama Jeni. Mama Jeni alinitesa, lakini ni mama pia, naye ana nafasi yake. Kwa nini nimfanyie hivyo? Kama ni malipizi, siwezi kumfanyia malipizi. Mungu ndo atakayemlipa kwa alichonifanyia. Lakini sio kwa kumchukulia mume wake, siwezi kabisa. Ni kitu ambacho sitawahi kufanya kwenye maisha yangu. Kutembea na mume wa mtu haiwezekani kabisa. Nitajitahidi niwe mbali naye, nimwambie nina mpenzi wangu tayari. Sijui kama atanielewa. Sawa, itabidi umueleze hadi aelewe. Halafu, unajua sasa hivi wamepata mdada wa kazi mwingine. Kuna dada mmoja hivi nilimkuta mtaani pale, amekaa kwenye kituo. Anahuzunika, yani kama mtu ambaye ana wasiwasi, ana shida fulani. Nikamsogelea, nikamuuliza, una shida gani? Akaniambia anatafuta kazi, Hana pa kuishi, hana ndugu, hana wazazi. Nikaenda kumuuliza Mama Jeni. Basi akamkubali. Kwa sasa hivi wanaishi naye, anaitwa Chausiku. Sijui kama wataweza kukaa naye muda mrefu. Ila Chausiku anasema atavumilia yote kwa sababu ana shida. Kumbe siku zote hizi walikuwa hawajapata mdada bado. Aise, siwapatii picha wanavyopenda kufanyiwa kila kitu. Nahisi walinyooka. Na huyo Jeni alivyokuwa anadeka. Alikoma nahisi. Labda wanaweza wakakaa naye muda mrefu, si unajua roho zinatofautiana za kumpenda mtu mmoja na mwingine. Labda wanaweza wakaelewana. Sijui, lakini watajua wenyewe bwana. Mi sasa hivi mambo yao hayanihusu tena. Hii ni nyumba ya namna gani eh? Sijawahi kuona nyumba kama hii. Nyumba ina mikazi kama yote. Kuamka saa 11, kulala saa 6, peke yangu nahangaika na mikazi ya nyumba nzima. Mikazi isiyoisha, haiwezekani. Na watu wapo hata hawanisaidii hata kidogo, hata kama wananilipa mshahara. Sasa subiri. Na mama mwenyewe anajifanya mkali mnoko, kunisema sema kila wakati. Yaani haachi kunisema hata nikijitahidi kumaliza kazi zangu. Sasa nitamuonyesha. Nitamuonyesha na kuambia, siwezi kufanya mikazi yangu yote peke yangu. Subiri. Itabidi nifanye mambo yangu. Mdogo mdogo atanielewa tu. Nitawafanyisha kazi mpaka wachoke. Mimi ndo nitakuwa nimerelax sasa. Subiri. Mama Jeni, yaani leo najisikia vibaya. Najisikia mwili umechoka sana. Sielewi hata nini kimenipata. Yaani mwili una uchovu, mwili mzima, viungo vyote vinaniuma. Hata sijui nimefanya nini. Sijui nina shida gani, eh? Eti ni nini kinanitokea? He, na wewe dada, pole sana. Na mimi nilitaka nikwambie hivyo hivyo. Yaani unavyojisikia na mimi najisikia hivyo hivyo. Yaani mwili wote hauna nguvu. Yaani hapa nimechoka, nimechoka hatari. Asubuhi yote hii nimechoka kweli. Nimefanya nini sasa? Yaani sijaenda hata kazini bado. Nimechoka sana. Sielewi kabisa. Si nimepatwa na nini? Haiwezekanaje tuamke wote sawa tunaumwa hivi, eh? Ni nini shida? Hata sielewi yani, sielewi kabisa. Du, na wewe pia? Haiwezekani. Tunawezaje tukaamka wote wachovu kwa wakati mmoja, eh? Hamna bwana, unazingua bwana. Yaani wewe unifikii mimi, ninavyojisikia yani, huwezi amini kabisa. Yaani, utadhani umetoka kulima sijui shamba au umekimbia muda mrefu, viungo sasa vinauma. Si unajua ile hali mfano hujawahi kufanya mazoezi afu siku hiyo ukafanya mazoezi. Kesho yake utakavyoamka mwili wote unauma. Sasa ndio unavyojisikia mimi. Sasa inawezekaje na wewe umejisikia hivyo? Hamna bwana, unatania mdogo wangu. Yaani maumivu unayoyasikia huwezi kuyasikia wewe bwana. Hamna, siamini kabisa. Dada uniamini? Kweli kabisa nayokwambia. Yaani hapa nilipo na usingizi unanijia. Natamani kurudi kulala. Yaani hata sielewi. Leo niombe ruhusa tu kazini. Siwezi kwenda kabisa. Najisikia ovyo. Nipate kupumzika kidogo. Alafu hata Jeni naye alivyokuwa anaenda shule, anasema amesikia yaani anachoka sana, yaani anatamani asiende shule. Nikamwambia we, ishia hapo hapo, shule lazima uende. Yeye naye alikuwa analalamika amechoka kama nini. Du, ama kweli. Basi miujiza, nyumba nzima wote tumechoka. Watu watatu tumechoka kwa siku moja. Haiwezekani. Kuna maajabu. Maajabu ya dunia. Haya bwana, wewe kapumzike kidogo. Uamke baadaye uendelee na shughuli zako. Mimi ngoja nikaendelee na mambo yangu huko ndani. Sawa. Wanachekesha sana. Wanaishia tu kulalamika. Na bado, hilo ni trailer, movie bado. Yaani nimewapigisha kazi usiku mpaka wakome. Waache kunifanyisha mikazi mingi kama ng'ombe. Kwa mimi sina damu? Ha. Walikuwa wajui, eh? Walidhani wana uwezo wa kunifanyisha kazi wanavyotaka kama walivyowafanyia wengine. Hapa kwangu wamefika babu. Siwezi kukaa nikaangalia na yaani nachoka wakati uwezo wa kuwafanyisha kazi ninao. Ha, asante sana bibi, umenipa maujuzi sana. Maujuzi yako nayaaminia, yamefanya kweli kweli. Na bado, yani kila siku watapiga kazi zao wenyewe bila kupenda. Na hawatojua nini kinaendelea. Mimi nakaa na relax naamka zangu saa 2, wao usiku washapiga kazi kama zote. Asante sana bibi.
Mimi ndo cha usiku.